Tumetoka nje ya ukumbi wa bunge kwa sababu hatujaridhika na namna ambavyo mwenendo mzima wa shtaka lililoletwa kwenye bunge kama azimio la kamati ya maadili lilivyoshughulikia swala la Mheshimiwa Halima Mdee. CAG alichokisema kuhusu bunge ndicho ambacho Watanzania walio wengi wanakiamini. Na hata mimi kama mbunge na kiongozi wa upinzani bungeni naamini hivyo, na hata wabunge wangu wote hapa tunaamini hivyo. Na huo ndio msimamo wetu na ndio uhuru wa wananchi, ndio uhuru wa wawakilishi wao. Tunapoona kuna udhaifu mbalimbali ndani ya bunge, sisi wabunge tusijifanye ni watukufu ambao hatuna makosa, ni binadamu, tuna udhaifu kama watu wengine wote. Sasa kuutumia muhimili huu kwa sababu tuna mamlaka ni matumizi mabaya ya madaraka yetu, ni matumizi mabaya ya madaraka ya bunge, kufunga wananchi midomo, kufunga viongozi na wawakilishi wa wananchi midomo. Kwa hiyo tumetoka ndani kwa sababu tunaona vile vile bado mwenendo huo unazidi kuendelezwa, na tunapenda kumuonyesha solidarity Mheshimiwa Halima Mdee kwamba kauli aliyoizungumza sio kauli yake binafsi, ni kauli ya kambi nzima ya upinzani bungeni. Haturidhiki na mambo kadha wa kadha yanayoendelea ndani ya bunge, na ndio sababu siku zote tumekuwa tunapinga mambo kadhaa ambayo tunafikiri hayana maslahi mapana kwa taifa letu. Kwa hiyo tunapenda kuhakikisha Mheshimiwa Halima Mdee tuko naye katika hili. Chama na kambi yetu tunamuunga mkono sana. Na sisi kama kambi ya upinzani tuko tayari kwa adhabu yoyote. Tumeshazoea adhabu za kuonewa. Tumeshazoea adhabu za kuonewa, lakini tunachokisema ni kwamba tunapanda mbegu mbaya za chuki, za makundi, za kuona kwamba wapinzani ni second class citizen, na jambo hili haliashirii kutengamana kwa mshikamano wetu sisi kama taifa katika ujumla wake. Kwa hiyo sisi kama wabunge wenzake tumetoka kuonyesha solidarity yetu, tunamtakia heri anakokwenda yeye, lakini haendi kulala Halima Mdee, anakwenda kufanya kazi ya wananchi. Hatafanya kazi ndani ya bunge, lakini atafanya kazi ya wananchi na kazi ya chama na kazi ya siasa nje ya bunge, na sisi tutaendelea kumuunga mkono katika hatua zote. Nawashukuru sana wabunge wote wa kambi yote waliozungumza katika hatua mbalimbali wa vyama vyote ambavyo tunashirikiana vya upinzani. Tuendelee kushikamana kuitetea haki. Hatutaogopa kuchukuliwa hatua yoyote ile kama tunaitetea kweli na haki, na haki na kweli itasimama milele. Asanteni sana.